Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema jinsi unavyoweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Jinsi unavyoweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunaposoma kwenye Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso 4:30, maandiko yanasema kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, hata siku ya ukombozi. Waefeso 4:30 anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, hata siku ya ukombozi. Kwa tunaposoma maandiko inawezekana usiweze kujua vizuri namna gani ambavyo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu, ni jinsi gani ambavyo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma hiyo paragrafu nzima kuanzia 29 ndio unaweza kutambua namna jinsi unavyoweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukisoma kuanzia hiyo Waefeso 4 kuanzia 29 ndio unaweza tukapata picha nzima ni namna gani ambavyo tunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo paragrafu nzima kuanzia hiyo Waefeso 4 kuanzia 29 mpaka 31 tunaweza tukapata picha nzima. Kuanzia 29, Waefeso 4:29 anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili awape neema, ili liwape neema wanaosikia. 30 ndio anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31 Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa unaposoma Waefeso 4 kuanzia 29 ndio unaweza kupata picha halisi aliposema hiyo kwenye 30 kwamba wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Unaweza ukatambua ni namna gani, ni jinsi gani ambavyo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa maandiko hapa yanawekwa wazi kuwa kuna uhusiano kati ya maneno ya vinywa vyetu na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ameanza ule mstari wa 29 kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia, ili wape neema wanaosikia, ili wape neema wanaosikia, ili wape neema wanaosikia. Kwa tunaona jinsi ambavyo maandiko yanajaribu kuhusanisha maneno ya vinywa vyetu na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa kila tunaponena maneno maovu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema, bali lililo jema, ili liwape neema wanaosikia. Na 30, kumbuka kwamba ni mwendelezo. Na 30 anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, mlitiwa muhuri, mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, hata siku ya ukombozi. Lakini unapoendelea pia kwa 31 anasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, pamoja na kila namna ya ubaya. Tunapofungua vinywa vyetu na kunena maneno maovu, tunapofungua vinywa vyetu na kunena maneno ambayo yako kinyume na Mungu anavyotaka, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Na ndio maana Paulo akaliagiza kanisa la Efeso kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Lisitoke vinywani mwenu. Kwa nini Paulo alikuwa anazuia maneno maovu yasitoke kwenye vinywa vya kanisa la Efeso? Kwa sababu kila maneno maovu yanapotoka kwenye vinywa vyetu yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunapotamka maneno maovu, tunaponena maneno maovu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu akamwambia kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Kwa kila tunapokuwa tunatamka maneno maovu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapokuwa na uchungu, tunamhuzunisha pia Roho Mtakatifu. Kwa sababu ile 31 anasema kwamba anazungumzia habari ya uchungu, anazungumzia habari ya uchungu, anasema kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira, uchungu wote na ghadhabu na hasira. Kwa kila tunapokuwa na uchungu ndani ya mioyo yetu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unakuwaje na uchungu? Unakuwa na uchungu kwa sababu ya moyo wa kutokusamehe, moyo wa kutokuachilia. Watu wengi ambao hawasamehe wamejaa uchungu ndani yao. Wamejaa uchungu ndani yao. Anasema uchungu na ghadhabu na hasira visitajwe kwenu. Kwa kila tunapokuwa na uchungu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunaposhindwa kusamehe, kila tunapokaa na uchungu ndani yetu kwa kushindwa kusamehe, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapotukana, anasema matukano yasitajwe kwenu. Kila tunapotukana tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapokaa na hasira tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema jua lisichwe, jua lisichwe, jua lisichwe, uwe umekwisha mwachilia huyo aliyekuumiza, uwe umekwisha mwachilia, uwe umekwisha mwachilia. Maandiko yanasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi, msitende dhambi. Mungu hataki tukae na hasira ndani yetu. Kila tunapokaa na hasira ndani yetu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunapofanya ubaya wa aina yote ile tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapofanya jambo lolote ambalo liko kinyume na neno la Mungu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapofanya neno lolote lililo baya, kila tunapofanya neno lolote lililo kinyume na Mungu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa katika hii sura ya Efeso tunaona mambo kadha wa kadha kwamba mtu yoyote aliyeokoka lazima alinde kinywa chake. Neno lolote lililo ovu halitakiwi kutoka kwenye kinywa chake. Yoyote aliyoko anapotamka neno lililo ovu anamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ubaya hautakiwi kuonekana kwa mtu yoyote aliyeokoka. Wakati wote tunapotenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini pia tunajifunza kwamba tunahitaji kulinda mioyo yetu, kulinda mioyo yetu. Tunapokaa na uchungu ndani ya mioyo yetu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunaposhindwa kuachilia, tunaposhindwa kusamehe, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumbuka ulipookoka ulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu, ulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Hivyo wewe ni mali ya Roho Mtakatifu. Hivyo wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Na huyu Roho Mtakatifu anatuagiza ya kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye vinywa vyetu, lisitoke kwenye midomo yetu. Waefeso 4:30 nasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini tunaposoma kuanzia 29 tunapata picha nzima ni namna gani ambavyo tunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema lenye kumfaa, liwape neema wanaohitaji. Neno lolote lililo ovu. Kwa kila tunaponena maneno maovu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini anaendelea pia kusema kwamba uchungu na ghadhabu na hasira visitajwe kwenu, na kila na ubaya wa kila namna usitajwe kwenu. Kunapokuwa tumejaa na uchungu ndani ya mioyo yetu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunaposhindwa kusamehe, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunapojaa na hasira ndani yetu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unapokaa na hasira Kwa muda mrefu unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unapofanya ubaya wowote ule unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunapofanya jambo lolote ambalo liko kinyume na Mungu wetu aliye hai, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa kama mtu uliyeokoka, linda kinywa chako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Maana neno linapotoka kwenye kinywa chako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kama we ni mtu uliyeokoka, uwe tayari kuachilia uchungu usikae ndani yako. Unapokaa na uchungu ndani yako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kama we ni mtu ambaye umeokoka, usikae na hasira ndani yako. Unapokaa na hasira ndani yako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wewe kama ni umeokoka, matukano yasionekane kwako. Matukano yanapotoka kwako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ubaya wa kila namna usionekane kwako. Lolote lilochukizwa mbele za Mungu lisionekane kwako, lisionekane kwako, lisionekane kwako. Kila tunapotenda mabaya tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kila tunapotenda kinyume na Mungu na Mungu anavyosema tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumbuka, linda kinywa chako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Maana unapotoa maneno maovu unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Linda moyo wako, uchungu usikae ndani yako. Unapokaa na uchungu ndani yako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema, anataka tuwe wepesi wa kuachilia, tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi wa kuachilia. Kumbuka kwamba ulipookoka umetiwa muhuri, umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Wewe ni mali ya Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anahuzunishwa na maneno maovu, anahuzunishwa na uchungu, anahuzunishwa na hasira, anahuzunishwa na matendo mabaya. Anataka tuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kila tunapotenda yaliyo kinyume na Mungu, Roho Mtakatifu anahuzunika. Roho Mtakatifu anahuzunika. Kumbuka Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Ni msaada wetu. Nasema wala msimhuzunishe Roho, msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Sisi ni mali ya Roho Mtakatifu. Ulipookoka umewekwa alama. Umeweka alama na Roho Mtakatifu. Umeweka alama na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hataki maneno maovu yatoke kwenye vinywa vyetu. Maana tunapotoka, maneno maovu yanapotoka kwenye vinywa vyetu, anahuzunika. Anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote, uchungu wote, uchungu hautakiwi kukaa ndani yako. Unapokaa na uchungu ndani yako, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Moyo wa msamaha lazima uwe mwepesi wa kuachilia. Haijalishi umeumizwa kwa kiasi gani, usikae na uchungu ndani yako. Unapokaa na uchungu ndani yako, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Anasema na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Yaondoke kwenu. Maana ghadhabu inapokuwepo, hasira inapokuwepo, vyote hivi vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Mungu hataki tukae na hasira ndani yetu. Na ndio maana maandiko wakati mwingine anasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe. Jua lisichwe ukiwa bado umekaa na uchungu ndani yako. Bado ukiona uchungu ndani yako. Kukaa na uchungu ndani yetu kunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Matukano yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Sasa matukano yaondoke kwenu. Matukano yaondoke kwenu. Pamoja na kila namna ya ubaya. Pamoja na kila namna ya ubaya uondoke kwetu. Tunapotenda mabaya tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa kuna uhusiano kati ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Kuna uhusiano kati ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu na kile kinachoendelea ndani ya moyo wetu. Anasema uchungu usitaje kwetu. Uchungu usitaje kwetu. Usikae na uchungu ndani yako. Maana unapokaa na uchungu ndani yako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unaposhindwa kuachilia, unaposhindwa kuwasamehe wale waliokuudhi, wale waliokukosea, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unapoishi maisha yenye, unapotukana, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Anasema matukano yaondoke kwenu. Matukano yaondoke kwenu. Pamoja na kila namna ya ubaya. Kila namna ya ubaya uondoke kwetu. Uondoke kwenu. Ubaya hautaki kuonekana kwenye maisha yetu. Ubaya unapoonekana kwenye maisha yetu tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Linda kinywa chake, linda kinywa chako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye mdomo wako. Neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye kinywa chako. Linda moyo wako, usikae na uchungu ndani yako. Usikae na uchungu ndani yako. Usikae na hasira ndani yako. Usikae na kasira ndani yako. Ubaya wa kila namna usitajwe kwako, maana ubaya unapoonekana kwako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Uchungu na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya uondoke kwetu, uondoke kwetu, uondoke kwetu. Kumbuka, ulitiwa ulipookoka, ulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Wewe ni mali ya Roho Mtakatifu, ulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau subscribe. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine, na kwa kufanya hivyo Injili ya Kristo itaendelea kusambaa kila mahali. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.